Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mpenzi unayenitazama, ninakwambia la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Vyovyote vile itakavyokuwa, mahma kana, vyovyote vile matatizo yako yatakavyokuwa, usithubutu ndugu yangu kukata tamaa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu la yai'as min rauhillahi illa alqaumil kafirin, kwani kwa hakika hali ilivyo hawakati tamaa ila watu waliokufuru. Waliokufuru ndio wanaokata tamaa, lakini Muislamu muumini mwenye imani na yaqini huwezi kumkuta anakata tamaa juu ya rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Yaweza kuwa ndugu yangu unapitia mitihani migumu sana, lakini kumbuka wako waliopitia mitihani zaidi yako. Yaweza kuwa unaumwa maradhi mazito sana, ndugu yangu, kaa utambue wapo mitume wa Mungu ambao ndio vipenzi vya Mwenyezi Mungu waliumwa zaidi yako. Unaweza kuwa unapitia kila aina ya mabalaa, lakini jua kabisa ndugu yangu, waliopita walipitia mabalaa zaidi yako. Yaweza kuwa unatikiswa na maadui, unatikiswa na maadui zako, unatikiswa na mahasidi, wanakutikisa kweli kweli, maskini unakosa raha. Lakini msikilize Mwenyezi Mungu, anakupa faraja wewe ndugu yangu unanitazama, mwenye dhiki, mwenye matatizo, ambaye kila siku maskini machozi haipiti siku, lazima machozi ianguke katika mashavu yako. Kwa nini? Kwa huzuni unazozipitia, magumu unayoyapitia, mabalaa unayoyapitia, unajikuta kama ni mnyonge maskini, uko peke yako, hakuna kukusaidia, hakuna msaada kokote pale. Mungu anakufariji, anasema antadkhulu am hasibtum an tadkhulu aljannata walamma ya'tikum mathalu alladhina halau min qablikum massatuhumul ba'sa wadh-dharra wadhulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Ndugu yangu unanitazama, mwenye dhiki, mwenye mitihani, mwenye matatizo, Allah anakuambia hivyo, nadhania nyinyi mtafaulu mpaka kuingia peponi hali ya kuwa hajawafika yale ambao waliwafika kabla yenu, wale ambao yaliyowafika waliokuja waliopita kabla yetu sisi. Sisi vipi tupate pepo ya Mungu, tukufanikiwe katika mambo yetu, tupate wepesi wa kimaisha, hali ya kuwa hajatufika yale yaliyowafika waliokuwa kabla yetu? Mnajua ni yepi ndugu zangu? Masatuhumul ba'sa, watu walipata madhara makubwa kabisa, watu walipata misukosuko mikubwa. Wadharau, madhara makubwa. Wapo watu waliliwa viungo vyao, wapo watu walinyofolewa viungo vyao, wapo watu waliliwa viungo vya ndani ya mwili yao. Ndugu yangu, mitihani mikubwa ikawakuta. Wazulzilu, watu walitikiswa, mitume wa Mungu walitikiswa. Wewe nani ndugu yangu usitikiswe? Wewe nani ndugu yangu usipewe mitihani? Vumilia mitihani unayoipitia, vumilia matatizo unayopitia, ni ya muda tu. Wallahi ndugu yangu, ni ya muda tu hayo matatizo, yasikutoe machozi kila siku ndugu yangu. Tawakkal ala alhayy alladhi la yamut, tegemea kwa yule ambaye yuko hai, ambaye hafi. Alladhi yaraka hina taqum, Allah ambaye anakuona maskini unaposimama usiku, unafunga swala yako, ukisujudu, ukirukuu, Allah anakuona. Maliza machozo yako katika sijda pale. Allah anasema wataqallubaka fi sajidin, Allah anamwambia mtume, ninakuona mianguko na miporomoko yako unayoporomoka katika watu wenye kusujudu. Sujudu ndugu yangu, Mungu anakuona shida zako, mitihani yako, matatizo yako, shida zako zinaondoka kwenye sijda ndugu yangu. La taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa ndugu yangu juu ya rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kujua kwa nini Mungu anakupa mitihani hiyo, kwa nini Mungu anakupa madhara hayo, kwa nini Mungu anakutikisa, kwa nini Mungu anawapa ushindi baadhi ya nyakati maadui zako. Wewe huwezi kujua ndugu yangu. Unaweza ukalipenda jambo lakini lile jambo likawa lina shari na wewe, au ukalichukia jambo kumbe lile jambo lina kheri kubwa na wewe. Mungu ndo anajua yale tusiyoyatambua. Allah anajua kwa nini wakati huu unapitia magumu na mazito kama hayo. Ni kweli tunakubali yanaumiza, ni kweli nakubali yanakutikisa, ni kweli yanaumiza, yanakuuma, yanaumiza nafsi yako. Wakati mwingine nafsi inataka kuchanika. Kila siku nasema why me? Kwa nini mimi kila siku? Kwa nini matatizo ni mimi kila siku? Lakini ndugu yangu, kaa ujue Mungu anapompenda mja wake humpa mitihani. Ukiona unapata mitihani mikubwa, basi jua Mola wako anakupenda, kwa sababu ile mitihani inakurejesha kwake yeye. Usikate tamaa ndugu yangu. Riski yako imekuwa ngumu, usikate tamaa. Maradhi imekuwa ndama kupita kiasi, ndugu yangu nisikilize, usikate tamaa kabisa hata kidogo. Misukosuko imekuwa mikubwa, usikate tamaa baba yangu. Matatizo yamekuwa ndama kupita kiasi, haujui hata ushike wapi. Usikate tamaa ndugu yangu. Nakwambia hili mmoja katika mambo ambayo nakufundisha muhimu zaidi, shikamana nayo.
Yaweza kuwa una matatizo maskini, hata ile 10,000 ya kutoa sadaka kwa ustazi akusomee dua pengine hauna maskini. Pakuenda maskini ya Mungu hauna, hujui ushike wapi. Hali yako ni ngumu, kuanzia uchumi, kuanzia afya, kuanzia kila kitu kimeharibika. Sikiliza nikwambie ndugu yangu mpenzi unayenitazama, wewe baina yako wewe na baina ya Mola wako hakuna sadaka katikati yao. Sisi mashekhe wakati mwingine ukituijia tutakwambia dua nitakufanyia, lakini kwa sadaka ya shilingi kadhaa. Lakini katika maombi ya Mwenyezi Mungu, ndugu yangu nisikilize, hakuna sadaka. Wallahi alazim, hakuna sadaka. Hata kama hauna hata shilingi 100, Allah anakupokea. Wallahi nakuapia, Allah anakupokea. Vyovyote vile utakavyokuwa, muendee Mungu na maasi, muendee Mungu na kila jarima umefanya, kila balaa umefanya, wallahi Allah anakupokea. Sisi wenyewe binadamu wakati mwingine hatukupokei. Mtu anasema bwana shehe, hiyo kama huna shilingi kadhaa hatuwezi kukusaidia. Lakini wallahi Allah yupo hivyo ndugu yangu. Wallahi Allah anakupokea. Amka usiku ndugu yangu, amka usiku, futa machozi yako, kaza kiuno chako sasa, lia na Mola wako. Allah ambaye hana sekretari Mwenyezi Mungu, kwamba ukifika umuone yeye alafu ndo Allah maombi yako yafike. Wallahi alazim, Allah anakusikia moja kwa moja. Kaa katika msala ndugu yangu mwenye shida, ndugu yangu mwenye matatizo, usiku wa manane funga vizuri kiuno chako baba yangu, funga vizuri, kaza kamba yako ndugu yangu, alafu mwelekee Allah, piga rakaa zako mbili. Ukishamaliza kusali rakaa zako mbili, katika sijda ile pale umekaa ndugu yangu pale katika sijda, subhanallah, sema ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Wakati unasema haya, kumbuka sasa yale matatizo yako, kumbuka sasa zile shida zako, yale unavyotikiswa, machozi yakikuanguka katika sijda pale. Wala usitafute hili niseme mara kadhaa, ili niseme mara kadhaa, la, uko katika sijda, tulia pale pale ndugu yangu. Si una matatizo? Si una shida? Si una mitihani? Si umetikiswa kweli kweli? Pale pale katika sijda baba yangu, mwambie Allah kirohoni, ya Rabbi, 500 ya kwenda kumuona shekhe anifanyie dua sina, na wewe Mungu ni shahidi, riski yangu imekuwa ngumu, matatizo yameandama, balaa zimeniandama, maadui wameniandama, Allah sina wa kumkimbilia na kukimbilia wewe, na kuomba kama ulivyoniamrisha, basi nijibu kama ulivyotuahidi. Ikiwa wewe Mwenyezi Mungu haupokei maombi isipokuwa ya wacha Mungu, mimi muovu Mungu nikimkimbilie nani? Mimi nina madhambi, Allah, Mungu gani mwingine nitamkimbilia akanirehemu usiponirehemu wewe Mola wangu? Wewe Allah ndiyo mkwasi, bingwa wa mabingwa, uliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Nani mwingine nimkimbilie ya Rabbal Alamina? Ningekimbilia wanadamu uliowaumba wakanisaidia hata kuniombea, sina uwezo ya Rabb, na kukimbilia wewe Mola wangu, na kuomba ya Allah nitoe katika dhiki hii, ya arhamar rahimin. Ya katika sijda hapo upo unapiga ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Ndugu yangu, ukipiga hiyo na kama kweli una matatizo, wallahi alazim utaona mwili unakusisimka, nywele inakusimama, jua unajibiwa baba yangu, wallahi nakuapia biizni rabbil alamin, hapo unajibiwa, hauna muda mrefu wala hauna muda mwingi, utaona majibu yake. Ya arhamar rahimin, katika sijda, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Unamlilia Mwenyezi Mungu katika sijda pale. Na kuapia ndugu yangu unayenitazama kokote pale ulipo duniani, hii ndugu yangu Muislamu, hii wallahi alazim, hii ndugu yangu ukiifanya biidhnillahi alkarim, yani utashangaa we mwenyewe zile shida, ile dhiki ambayo wewe umeikatia tamaa, unaona hii haiwezi kuisha, wallahi alazim itaondoka kama upepo unavopeperusha sufi. Tawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala ndugu yangu, wacha kukata tamaa, usikate tamaa na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Matatizo ni sehemu ya maisha, huwezi kuishi bila matatizo ndugu yangu. Tawakkal ala Allah, tegemea kwa Mwenyezi Mungu. Mwambie Allah, siendi katika kiringe cha mganga, siendi kwa shekhe yote kunisomea dua, mimi nataka baina yangu mimi na baina yako wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Hii vita na hii bato ni baina yangu mimi na wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nakuomba wewe direct moja kwa moja, na wewe Allah haushindwi na kitu. Alafu utaona ndugu yangu Muislam, fanya hii kwa imani, yaqini, wallahi alazim utaona Allah atakachokufanyia ndugu yangu, hutokaa uamini biizni rabbil alamin. Shukran lakum, jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.